Nisikilize.
Just listen.
Katika familia yetu,
In the family of Bishop Elibariki Sumbe,
nilipozaliwa nilikuta kuna neema ya Mungu.
when he was born, he found the grace of God.
Tulizaliwa vijijini.
He was born back in the village.
Mpaka nakwenda shule ya awali ya msingi kulikuwa na neema kubwa.
When he started going to primary school, there was a grace of God in his family.
Chakula, mazao ya biashara kama karanga, asali, ulezi na vitu vingine vingi vilikuwepo, hakuna mtu wa kuvila. Mpaka mvua zinanyesha unakuta chakula cha miaka miwili iliyopita ndio wanakula sasa, cha miaka miwili ya mwaka jana na mwaka huu vimevunwa, vimejazwa, hakuna sehemu ya kuviweka. Wamejaa ng'ombe, wamejaa mifugo, kila kitu.
He found when he was born, he found the family was full of food. When they do farm and they harvest, they're going to find food in the house. The harvest of last year and the year before, it was inside. The harvest of this year, they just keep it. There was enough food like honey and nuts and all sorts of food.
Lakini baada ya kumaliza elimu yangu,
But after finishing primary school,
wakati nakwenda kidato cha kwanza na kwenda cha pili,
when he was going high school from 1 and from 2,
nikashindwa kuendelea kwa sababu kuna kitu kiliingilia nyumbani kwetu.
He couldn't continue his education because there was something that entered in the family.
Kila kikao kana kufa, kila kitu kikafa.
Everything started dying.
Watu waliokuwa wanapenda kuja nyumbani kwetu na kusaidiwa na baba na wengine ambia huyu hata wa ukoo, hata ndugu wa jamaa wa mbali walikuwa wanakuja na watoto wao. Tunabanana humu humu kama kule Sinza, anasema tutabanana humu humu Sinza. Basi watu hao sikuwaona tena.
The people that used to come to his home, receiving help from his father, the people from far families, he didn't see them no more.
Maisha yakawa mabaya.
Life became so bad.
Tukawa tunatoka mvua ikinyesha tunaenda kulima vibarua vya watu, alafu jioni ndio tunaenda kulima shamba letu.
They started going and working to some people, to other people's farms in the day, and in the evening they go back to their own farms.
Maisha ambayo sijawahi kuyapitia ni mabaya, ikawa ni ngumu, maana ilikuwa hata sijui kulima vizuri.
The life that he didn't have, he didn't experience it before, it was very tough on his side.
Mama yetu akajifunza hata kutengeneza vyungu vile vya kuuza. Tunapewa, unabebeshwa kiungu kimoja kikubwa unakwenda nacho mnadani kwenda kuuza ili upate hela wakanunue chakula.
His mother learned also to do the local pots. He do the local pots and they give the children to go sell in the markets.
Hata ukikumbuka shule akili inakataa, maana hujui utaanzia wapi.
When you're in the class, once you remember that even the mind cannot learn anymore, you fail know how to start.
Unanisikia kitu nasema?
Do you understand the man of God?
Kumbuka na mimi nilikuwa na dini yangu kama ya kwako.
Remember, I also had my religion like you.
Au kama wewe ulivyo na dini yako.
Or like you, how you have your own religion.
Na baada ya vitu kwisha,
After everything was finished,
yakaanza mauti kwenye mji wetu.
Death started coming to our home.
Wakawa nakufa wadogo zangu.
The young siblings started dying.
Wakawa nakufa baba zangu.
His fathers, uncles, they started dying.
Anakufa kama leo, wiki unaofuata anakufa mwingine.
One gonna die today, and next week another gonna die.
Mpaka wamama wakubwa wanakuja wanapiga kelele, wanapiga na nguo chini, anasema hii nini inatokea kwenye boma hii? Nani anafanya hivi jamani? Nani anafanya hivi jamani? Nani anafanya hiki kitu kibaya? Kaburi hili bado hata tumbo haijatasuka ya mtoto, anakufa mwingine.
Until all the women come and cry in the house of the family, cry, what is happening? Because this we just borrow this week, and then this week we are borrowing another person.
Pamoja na kulaani haijaisha mwezi anakufa mwingine.
With those all words, another month, another person dies.
Hajakaa sawa, baba mdogo, baba mwingine anakufa.
They don't sit well, another uncle dies.
Mama naye anakufa wa baba mwingine.
Another woman of step uncle dies.
Ikawa shida.
It was a trouble.
Wakati mmoja nikaamua kuanza kufanya biashara, nikawa niko wilaya ya Mbulu.
One time Bishop started doing business, was in another region, Mbulu region.
Nikapewa taarifa kwamba baba yangu amezidiwa na umwa.
He received news that his father was very sick in bad condition.
Saa hiyo nimepata pata kamtaji kidogo, naanza kuonekana sasa ninaweza nikaendesha maisha.
That moment he had a bit of capital, he could start his life.
Nikarudi nyumbani nikakuta baba yangu yuko hoi.
He went back home and find his father was very sick.
Akamchukua akampeleka hospitali.
He took him to the hospital.
Akatibiwa ndani ya wiki moja na nusu nikiwa naye, baadaye akafa.
He was hospitalized for 1 week and a half and he died.
Wakati anakufa, fedha alizokuwa nazo watu ambao walikuwa tumeuza mzigo wakaninyang'anya, hawakunipa.
When he died, the money that he had, the good that he sold, people did not pay him.
Wengine tuliowauzia mzigo kwenye mkoa mmoja wapo wa Singida tunawafuatilia, wakakataa, wakanikataa, wasema tulikupa hela yako. Nikamwambia hamjanipa. Tukaenda na mashahidi asema tumekupa, wakakataa.
Some people that he sold good to in a region of
Matokeo yake
the result,
nilibeba baba yangu kilomita 65 na mabega hapa.
he carried his father as he was already dead for 6 kilometers on his shoulder after the father died,
Baada ya kufa, akiwepo mjomba wangu mdogo wao kina mama yangu mzazi,
together with his uncle, the young brother of his mother, his elder brother, and him, Bishop Elibariki Sumbe,
yuko kakaangu mkubwa na mimi na shemeji yangu aliyokuwa anamposa mdogo wangu anayenifuata mgongoni.
and a brother-in-law that married his young sister.
Walikuja asubuhi wakakuta ameshafariki. Mama alikuwa huko, tukamwambia nenda wewe ukapiga kelele kule kijijini waje watusaidie. Tukampa nauli. Sasa mpaka aje afike ni saa 7 saa 8 ndio anafika, kwa sababu magari ilikuwa ya shida. Kutoka hapo kuja kuinga kupiga wangi, viongozi wa serikali wa kijiji waelewe, waanze kufuata msafara. Si tumekatiza katikati, wakituona tumebeba maiti, watu wanalima shambani wanatuacha. Tunapita kwenye makorongo na mwagiwa mpaka na maiti. Maana unaposhuka kwenye makorongo, unashuka kwenye majabali, kwenye misitu, unakatiza kilomita 65. Nilibeba maiti,
So he carried his father as he was already dead for 6 kilometers. They passed on shortcuts, on farms, on mountains and valleys.
kila kitu kikafa.
Everything died.
Hatujui maana yake nini.
They did not understand the meaning.
Mungu alipokuja kunitokea kwa moto akaniokoa mwaka 97.
When God appeared to the man of God and saved him by fire in the 99,
Akaniambia kwenu kulikuwa na laana ya mauti iliyokuwa no halali kutoka kwenye kizazi cha pili.
he told him, where you come from to your generation, there is a curse of death that has legal right.
Ndio maana wanakufa watu hawafiki miaka 70 kama alivyosema yule mtumishi wa Mungu.
That's why they are dying. They are not even reaching 70 like the man of God said.
Hata wazazi wetu waliokufa, wa mama zetu wengine waliokufa wadogo, hakuna mtu aliyefikisha miaka 67 na 8 70.
The uncles and siblings and the aunties, they died. None of them reached 70.
Mungu akaniambia hiyo siri.
God told him this secret.
Pamoja na kuambiwa siri, laana iliendelea.
Even after told that secret, the curse continued.
Hatimaye Mungu akanisaidia siku moja, akanisemesha nilipokuwa ninaelekea Uganda, nilikuwa naenda kufundisha maeneo ya Tororo.
One day God revealed to him when he was heading to Uganda to teach the word of God in one place called Otororo.
Nikasimama maeneo ya Bungoma pale Mumias.
He stood on Bungoma.
Nikakuta mwanamke mmoja anafundisha, ni mchungaji kutoka Kampala. Mungu anamtumia. Ndipo Mungu alipoanza kuzungumza na mimi juu ya laana.
He found that one woman was teaching the word of God. When he heard it, God started talking about the curse, talking to him.
Wakati watu wanaomba,
When people were praying,
nasifupisha tu, wakati watu wanaomba, nguvu ya Mungu ilinishukia. Maana nilikuwa nimekaa na bishop pale, maana walinikaribisha, kulikuwa na conference ya wanawake wa imani, wanajiita Women Faith Conference.
because he was invited, there was a conference about women conference phase that took place on that day.
Kwa hiyo walinikaribisha na mimi niseme siku moja pale, nikaongelea juu ya Roho Mtakatifu na watu wakajazwa. Sasa baadaye kesho yake yule mama anafundisha, nikasema ngoja nisikilize kipindi kimoja, maana Mungu ananiambia sikiliza. Na alitumiwa kwa kiwango cha ajabu sana.
I was invited to speak the word of God. I spoke about the Holy Spirit and we pray. The following day, God told me, listen, because I'm going to talk to you. So he taught something very amazing.
Wakati nimekaa na yule bishop na mke wake na viongozi wengine,
When I was there with the bishop and his wife and other leaders,
nikasikia yule mtumishi mama anaongea taratibu, anasema naona mbingu zinafunguka, kuna watu watachukuliwa kuonyeshwa laana zao.
the woman said, I see the heaven is open and some people going to be taken to be shown the curse of the families.
Akasema usijali, Mungu yuko hapa.
He said, don't worry, God is here.
Alipoongea maneno ya namna hii, ni kama kitu kilinishika, yale maneno yanapotelea, usijali, Mungu yuko hapa. Ikapotea, sikujijua niko wapi, nikajikuta nachukuliwa na malaika wawili.
When he was speaking that word, like something captured me and took me Slowly by slowly, I was feeling that words, don't worry, the power of God is here. He was taken, he didn't know what happened, but he was taken by the angels.
Wale malaika wakanichukua, wakanipeleka katika ulimwengu wa roho, wakanipeleka mpaka asili ya kwetu nilikotoka, asili ya babu yangu ambaye ni chanzo cha mababu wote, akanipeleka. Ndio ananitambulisha kwamba chanzo cha ukoo wenu ulianzia hapa.
The angel took me to the spirit until to the foundation or to the source of my clan, to the grand of my grandfather, and he introduced me, the angel introduced me that this is the source of the generation that you come from.
Ndio na maana anaitwa Alpha na Omega.
That's why he's been called Alpha and Omega.
Anajua mwanzo mpaka mwisho.
He knows from the beginning to the end.
Hakuna kitu kinachojificha mbele yake.
There is nothing hidden before him.
Uko tayari unisikilize kidogo?
Are you ready to listen a bit?
Hallelujah.
Hallelujah.
Sikiliza.
Listen.
Huko ni kufunguliwa ufahamu wako.
This is to be set free your mindset.
Maana Mungu amebadilisha ratiba, ananiambia acha kwenda hivi twende hivi.
Because God have changed the program. Say, don't go this, let's go this.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Malaika wale nilipowaangalia nikajua ni malaika.
When I looked at them, I knew they were angels.
Lakini ghafla nikasahau nilikuwa wapi.
But I forgot where I was before.
Wakanipeleka.
They took the bishop.
Wakaniambia hapa panaitwa jina lake Myanji.
They told him here, its name is Miyanji.
Alafu nikaona majabali.
And I saw rocks.
Akaniuliza, unajua ukoo wenu?
He asked me, do you know your clan?
Nikamwambia ndio. Unaitwaje? Ananiambia unaitwa Unyang'ongo.
He said, yes, it's, when it is the name, he said, Unyangongo.
Akana Unyang'ongo maana yake
The meaning of Unyangongo.
walikuwa wanakaa kwenye haya majabali.
They used to sit in these rocks.
Wale watu wa zamani walikuwa watu ni wachache.
Those elders were very few.
Kwa hiyo wakitaka kumjua huyu mtu alikuwa anatokea hapa, wakasema yule anayekaa kule kwenye yale majabali, kwa hiyo ni Unyang'ongo. Wakaita, wanapoendelea kuzaana na kuongezeka, wanakaa kwenye yale majabali, wakasema hiyo ndio ule ndio familia ya majabalini, Unyang'ongo.
As the family increased, and they used to know the grand of grandfather that is Unyangongo used to sit on those stones, so they knew those people, they come from that side of clan.
Akasema hapa ndio babu yenu yule wa pili alikoseaga.
Is here your second grandfather was misled.
Akawa anafanya ibada ya adui,
He used to do a sacrifice of enemy.
akiona kama anamsaidia.
He's seeing that he was helped.
Shetani hajagi kama shetani, anakuja kama kitu kinachofanana na Mungu kukusaidia,
Devil don't come as devil. He comes like something looks like from God just to help you.
lakini akilenga kuja kushika kizazi chako.
But his focus is to come to capture your generation.
Wangapi wanaelewa kitu nasema?
How many people understand?
Ndipo ghafla nikaona jabali kubwa baada ya kuniambia asili ya kwenu ni hapa.
Then immediately I saw that there's a rock after told this is where your generation comes from.
Nikamwona yule wanamuita nani yule buibui, spider.
I saw a spider.
Unajua buibui ana miguu mingi.
You know spider have many legs.
Akaniambia tangu ulipookoka
He told me from the day that you were born again,
nikakuteua, baada ya miaka kadhaa ukaanza kuwa utumishi kukuandaa,
and I set you, I anointed you to serve me after a few years, and now you're my servant.
na sasa wewe ni mtumishi wangu, nimekupaka mafuta, lakini kizazi chenu kina laana,
I've anointed you, but your generation is cursed,
na hiyo laana ina halali kuja mpaka kwenye kizazi chako,
and that curse have the legal right to follow your generation because it's your generation where you come from.
kwa sababu ni kizazi chenu. Ndio wewe nimekutenga katika ulimwengu wa roho, wewe ni mtumishi wangu, lakini katika mwili wa damu na nyama bado ile roho ina uhalali.
It's true that I've set apart spiritually. You're my servant. But physical flesh and blood, still that spirit have legal right.
Sasa nikaona lile jabali
So I saw that rock,
na yule spider, yule buibui,
spider, bui bui. I saw that spider on that rock.
nikaona nimeshamvunja miguu miwili,
I see I've already broke only two legs of the spider.
lakini buibui ana miguu mingi.
But you know spider have many legs.
Nikamuuliza yule malaika,
I asked the angel,
mbona amekatwa miguu miwili?
why is he only two legs are broken?
Akaniambia tangu umeanza huduma na nilipokuambia una laana ya kwenu
He says, since the day you start working for me and I told you there is a curse from where you come from,
ambayo imeua baraka zenu, ikaanza kuwa na wazazi wako kimwili na wadogo zako, tangu umeshughulika na hiyo laana
that started killing you, since the day you start dealing with the curse,
umeharibu sehemu mbili kama hii miguu,
you just broke a little part like these two legs.
lakini sehemu yote bado ina halali.
But the remaining of the parts still have legal right.
Nikaanguka na ngambia Mungu, nani atanisaidia? Nitafanya utumishi mpaka nitaondoka kuja kwako mbinguni, lakini kwa kweli sitakuwa nimeweza.
I fall before them and I cry, I say, God help me, because I'm going to serve you until I die. I won't be able to finish this work.
Ndipo Bwana akaanza kunifundisha juu ya watumishi ambao walikuwa na laana, lakini aliwaita wakafa kabla ya wakati wao, na wengine wakafa wakiwa maskini kwa sababu ya laana.
Then God started teaching the man of God about his servants that they were called, anointed to serve God. They died before their time. They died because of the curse.
So nakumbuka hata wengine dakika ya mwisho walihukumiwa kwa sababu walifanya mambo mabaya pamoja msalabani na Yesu, wakahukumiwa hiyo laana, wakauawa. Walipouawa lakini wametubu, wakaenda mbinguni, lakini maisha yao yamekatizwa.
You remember even some of them, they were killed together with Jesus on the cross. Those they repented and they went to heaven, but they died before time.
Ndio maana unaona hata watoto wengi wa watumishi
Even now you can see most children of servants of God, if there is a curse from where they come from,
ikiwa kuna laana kwao, wanaweza wakajitahidi wakapita kwenye mawimbi.
they can try everything and pass through clouds.
Kama hiyo laana au hiyo nguvu hakumwangusha mke wake, haikumwangusha mume wake, angalia watoto wao
If that power did not mislead the husband or the wife, look the children.
wanapigwa watoto wao ili ile huduma idhoofishwe walioitiwa.
The children receive, they be heated for them, the call to be wicked.
Ikimshindwa mwanaume kama ameitwa, imemshindwa mwanamke kama ameitwa, itampiga mume wake, itamletea udhalilishaji kwenye huduma au mke wake.
If it's a woman that is called or it's a husband is called, it's going to go to the either side of her wife or her husband only for him to leave the calling of God.
Ndipo wale malaika wakaniambia, sisi tumekuja kwa sababu ya neno la Bwana
Then the angel told the man of God, we came because of the word of God that he sends to us to come to show you the things.
ambalo amelituma kwetu, tuje kukuonyesha mambo haya. Wakanieleza kila kitu,
They explained to the man of God everything.
na hivyo vitu vilivyokuwa naelezwa ilikuwa vinaandikwa ndani ya moyo wangu na sio kwenye akili yangu.
And the things that were told to me, they were written in my heart, not in my brain.
Baada ya hapo akaniambia sogea.
Afterwards, he told me, just move aside.
Niliona nguvu inatoka kule juu
I saw power came from up
ambayo sikuona mtu yoyote.
that I didn't see anybody.
Ile nguvu ilikuwa ya ajabu, imenyoka kwenye lile jiwe, imenyoka kwa yule spider, ikapiga pale, na sisi tuko mbali kidogo.
The power was very amazing. It came straight to the rock. It went straight to the spider. And it hit there. And we were a bit far.
Ilipopiga lile jiwe halikutawanyika, liliyeyuka kama asidi fulani, kayuka.
Once it hit there, the stone did not break apart. It just smelled like a poison immediately all the way down.
Kutoka hapo wakaniambia, sasa umeona kilichotokea?
From then, they told the bishop, now, have you seen what happened?
Sasa wewe umefunguliwa na kizazi chako.
Now, you're delivered together with your generation.
Jioni ya leo kwa ushuhuda huu, saa ninapokwenda kuomba,
This evening, for this testimony, when the man of God is going to pray,
nitakapokufungua tena ufahamu,
once I set again your mindset free,
nitakapotubu kwa ajili ya chanzo cha laana yenu ulikotoka, hata kama wewe hujui,
once he repents for the curse where you come from, even if you don't know,
Mungu atashuka kwa nguvu zake.
God is going to come down with his power.
Uwezo utakuwa wa ajabu siku ya leo.
His might is going to be very amazing today.
Kama hauna haraka kibinadamu,
If you're not in hurry physically, you're going to see amazing things happening today.
utaona mambo ya ajabu yakitokea leo. Ndipo utajua mbingu zinatawala wanadamu.
Is then you're going to understand heaven reigns over people.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilipoondoka hapo, wakanichukua.
When I left that place, they took me.
Malaika moja akapotea.
One angel disappeared.
Nikamuuliza huyu yuko wapi?
I asked him, where is he?
Akaniambia amepeleka taarifa
He said he's went back to give the news.
kwamba lile alilotumwa limetekelezwa.
That's what he was sent for, you have been done.
Nikaondoka na moja.
I went with one.
Hebu sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand. Oh yes.
Mungu ndiye mwenye kufungua laana, watu wa Mungu.
It's only God that can set us free from the curse, people of God.
Hata kama una laana ya kufukiwa chini,
Even if the curse have been buried in you down,
yuko Mungu aliyeshinda mauti na kuzimu, ndiye anaweza kufungua laana za wanadamu.
there is a God who overcome the death and hell. Today He's going to set you free from the curse.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni mambo ya ajabu.
It's an amazing thing.
Ni vizuri tu kusimuliwa.
It's only better to be here from about it.
Yuko Mungu Bwana asiyechanganywa.
There is a God that cannot be mixed up.
Yuko Mungu wa kweli, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo.
There is a true God, the God of our Lord Jesus Christ.
Ambayo neno lake ni amina na kweli.
That's his word is amen and the truth.
Na akisema hata kama kuna miamba itayeyuka, hata kama kuna asili ya uchawi utakimbia wenyewe,
And once he speaks, even if there is rock, it's going to melt. Even if there is a witchcraft, it's going to run.
hata kama kuna mauti itaondoka.
Even if there is death, it's going to run.
Ndio maana alipofufuka na miili mingi ilifufuka Yerusalemu.
That's why when he was cast, a lot of body rose again. It rose again in Jerusalem.
Sema amina.
Say amen.
Tukaondoka na yule malaika moja.
I left with that one angel.
Sumbe ilikuwaje hata mimi sielewi.
You are asking Bishop what happened, even he don't understand.
Kwenye ulimwengu wa roho ni kitu cha ajabu sana.
Spiritual world is very amazing.
Nikapelekwa, narudishwa kule Bungoma Mumias.
I was taken to go back to Bungoma.
Ninapokwenda ghafla kufika katikati nikaona Kristo anatokea, anakuja kunipokea.
When I went there, immediately, when we were on the way, I saw Jesus Christ appear. He was coming to receive me.
Hallelujah! Jesus. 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 Utakapovumilia mpaka mwisho, Biblia inasema utaokoka.
Once you wait to the end, the Bible says you're going to be saved.
Utaokoka. Kuokoka ni kufunguliwa.
To be saved is to be set free.
Kuokoka ni kuthibitishiwa vifungo vimeisha.
To be saved is to be assured that curse have been taken away.
Kristo akaja.
Immediately Jesus came.
Nilipomwona nikajua Kristo.
When I saw him, I knew it was him.
Niliona alama za mikono yake.
I saw the mark over his hands.
Niliona jinsi anavyong'aa.
I saw how he was shining.
Aliyeshinda mauti na kuzimu, anadumu milele na milele.
He went who overcome the death and hell, who live eternal life.
Hajabadilika, wana wa Mungu.
He have not changed, people of God.
Usidanganywe, Yesu yu hai.
Do not be fooled. Jesus is alive.
Yesu yu hai.
Jesus is alive.
Yesu yu hai.
Jesus is alive.
Akanitokea.
He appeared to the man of God.
Namuona anakuja kutupokea.
He saw him coming to receive them.
Nikasikia malaika ananiambia, Bwana wangu anakuja.
I hear the angel tell me, my master is coming.
Nilipomwangalia nikaona amerudi hatua kama 10 nyuma.
When I looked at him, I saw him, he went back like 10 steps.
Mungu ni ya maikarabashika na rababosikarababosha.
Hallelujah. Yes, Lord.
Hawezi kumfananisha na kitu chochote.
You cannot compare him to anything.
Malaika alinikimbia akakaa hatua kama 10.
The angel ran away like 10 steps back.
Nilipomwangalia ananiambia Bwana wangu anakuja.
When I looked at him, he said, my master is coming.
Nataka nimuulize anakwenda wapi, nikakuta ameshafika kule.
I wanted to ask him, where are you going? I saw him back.
Kurudisha macho yangu hivi nikamwona amefika hapa.
When I looked forward, I saw Jesus here.
Akafungua mikono yake namna hii.
He opened his hands like this.
Nikaishia ndani.
I
Nikaishia ndani.
disappeared into him.
Nikaishia ndani yake.
I disappeared into Jesus.
Nikaishia ndani yake.
I disappeared into Jesus. Oh, yes.
Mauti itamezwa na uzima wake.
This can be swallowed by the life.
Wakati naishia akaniambia, mwanangu, hakuna laana tena kwako.
When I was disappeared, he told me. He told my son, there is no curse again over your life.
Alafu akatangaza sema hakuna laana walio ndani ya Kristo Yesu.
And I heard the word says there is no curse to the one in Christ.
Mbona yale maandiko alikuwa anayajua hakuyasema kabla?
I knew this scriptures, but he did not tell me this before because I was not yet saved.
Sababu ilikuwa sijakombolewa. Ndio maana watu wengi nikufundisha leo, kuna kuandikwa majina zaidi ya mara mbili.
That's why many people, when I teach you today, there is two types of written name.
Unapookoka jina linaandikwa kwanza, sio kwenye kitabu cha milele cha uzima.
Once you be born again, a name will be written not in the living book.
Unaandikwa tu kama unasajiliwa.
You're just written like you'll be registered.
Lakini kuna vitu unatakiwa kushinda.
There is things that you're supposed to overcome them.
Kisha shinda, Mungu anainuka mwenyewe kwenye kiti cha enzi, anaandika jina lako.
Once you overcome them, God rises from his throne and writes your name in the living book.
Saa hiyo uzima wa Kristo umekumeza.
That moment, the life of Christ have swallowed you.
Hata kama utajaribiwa kwa dhambi ya namna gani, Mungu ameshatia tiki, akasema hakika wewe hakuna atakaye kuondoa.
That moment, if you be tested to what type of sin, God says nothing gonna overcome because I make a tick of your life.
Na mbingu ikisha kuhakikisha namna hii,
And once heaven have approved of you,
ndipo uungu wa Mungu unakuja kutawazwa rasmi kumwakilisha duniani.
is then the power of God gonna come to your life for you to represent him in the earth.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Kiburi hakitapata nafasi.
Hata kama ukipewa fedha nyingi hazitapata nafasi kwenye moyo wako.
Even if you're given money, cannot take chance of Christ in your heart.
Hata wanawake wakipita uchi hawatapata nafasi kwenye moyo wako.
Even if women pass naked, they can't have opportunity in your heart.
Hata wanaume wakipata na pesa zao hawatapata nafasi kwenye moyo wako.
Even men come with their money, they can't touch your heart.
Hata ukipewa utajiri mzima na dunia nzima haitapata nafasi kwenye moyo wako.
Even if you're given all the West, it can have the opportunity in your Jesus is going to be your savior.
Yesu atakuwa mwokozi wako. Kila kitu utajua ni yeye yuko ndani yako anayekurimoti.
Everything you're going to understand is him in you.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Yesu akanipokea.
Jesus received Bishop Elibariki Sumbe.
Kutoka hapo nikaenda naye nikiwa ndani yake.
From then, I went with him when I was in him.
Ghafla kuja kuzinduka nikaona niko kwenye hilo kanisa.
Immediately, when I woke up, I saw myself in that church.
Alafu nikasikia yule mtumishi anasema,
As I hear that servant says,
mshukuru ni Mungu maana amekuondoa kwenye hiyo laana.
give thanks to the Lord that have taken you out of the curse.
Namtafutaga huyo pastor mpaka leo.
I've been looking for that pastor until today.
Ajabu sana.
It's very amazing.
Maneno ya Mungu yalikuwa ya kweli kwenye kinywa chake.
The word of God was true in her mouth.
Kutoka hapo ndipo Mungu akaanza kuniambia utakuwa msaada wa watu wengi, si kwa sababu ni wewe, ni mimi ndani yako.
From then, God told me you're going to help most people, not because of your name, but because of me in you.